Kujumuisha washikadau ili kurekebisha vifungu vya ushuru vya adhabu katika mswada wa fedha wa mwaka wa 2025. Muungano wa washikadau ambao wanamiliki makazi unakashifu asilimia ya kodi kupanda hadi asilimia 16. Aidha, kwenye vifaa vya ujenzi wanapendekeza kukomeshwa kwa ushuru kwa upendeleo hadi asilimia 15. Wanalalamika kuwa kando na ushuru unaolemaza sekta ya makazi, kutakuwa na athari kubwa zitakazoumiza Wakenya ambao wameajiriwa moja kwa moja katika sekta hiyo pamoja na wamiliki wa nyumba na wapangaji.
His government has been advocating for investment-led growth and private sector development. They penalize success, discourage large-scale delivery, and introduce uncertainty in one of the most capital-intensive sector of our economy. We'll be forced to scale down, halt projects, or exit the industry altogether.
The National Treasury to listen to the players on the ground. The other day we had a discussion whereby the government may tax every single transaction, discourage investments. The end of the day, they are looking at about 4 trillion.
Kabla hawajajenga na hata wakijenga inakuwa double taxation. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu sana kukuwa na lile tunasema third banking. Ni kwa sababu unalipia ushuru kwa county na kwa national government ambayo hapo awali haikuwa. Kwa hivyo tungetaka Treasury na vile vile bunge letu la kitaifa liangalia mambo hayo ambayo yatakuba, ambayo yanaathiri watu.